Ndugu zangu Waislamu, kwanza nitoe pongezi kwa walimu wetu ambao wanaweza kuwawezesha watoto wetu kuweza kufikisha jambo hili. Kwa jina naitwa Faraji Hassan Emily, ni mwenyekiti wa SMAUJATA kata ya Goba. Nimeona kuna haja ya kuzungumza jambo kutokana na lile ambalo watoto wametufikishia hapa. Moja ya hadithi ambayo imetolewa na moja ya watoto waliokuwa wanazungumza imesema kwamba usijidhuru wewe na wala usiwadhuru wenzako. Kwa nini nimetumia hadithi hii? Ni kwa sababu ndugu zangu Waislamu, kuna majanga mengi sana yanayotokea katika jamii zetu kuhusiana na masuala ya kuwadhuru wake zetu, watoto wetu, dada zetu, mama zetu na wanafamilia wenzetu.
Mimi kama shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania, kwa kifupi SMAUJATA, wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam, nimefarijika kuungana na watoto kwa pamoja kwenye madrasa hii kufuturu pamoja na kupata kitu kidogo kwa pamoja. Kata ukatili, mimi ni shujaa.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba tumehudhuria hapa katika hafla hii Almadrasa Al-Nuru. Tumeungana na SMAUJATA wenzetu wa kata wa Goba katika shughuli hii ya iftari.
Tunashukuru kwa mwaliko huu wa iftari, tutaendelea kujumuika na nyie katika kupinga ukatili wa kijinsia.
Mimi kwa majina naitwa Sadiki Mtanda, mwenyekiti serikali ya mtaa wa Kibululu. Kipekee ni washukuru wananchi wa mtaa wangu wa Kibululu kwa kuweza kujitokeza kwa wingi katika futurisho hili la madrasa ambalo kimsingi walihudhuria wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo ndugu zetu viongozi wa SMAUJATA mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wilaya ya Ubungo.
Nikiripoti kutoka katika mtaa wa Kibululu uliopo Goba jijini Dar es Salaam, ambapo Almadrasat Noor Islamia ilikuwa ikifuturisha. Mimi naitwa Amran Shekoloa na hii ni Sheko TV Online.